Bedhi nyumba inakaa poa kuliko hata ile nyingine.
Hiyo haikai poa.
Inakaa poa kuliko.
Fungeni mdomo. Inakaa poa nini? Sasa ndio unajua kuongea eti nyumba inakaa poa. Oh, sijui nyumba wakati ulikuwa unaambia babako tuame, sijui ile nyumba inakupea memory ya mamako. So vile tumekuja kwa hii nyumba mpya mamako amefufuka. Unasikia?
Lakini mama,
Funga mdomo wewe. Unaniitaita nini kwanza? Nilikwambia siku ile nikiongea na ukinyangarika nisiwahi kusikia ukiongea. Unakuanga na shida gani? Mary wewe. Wewe. Sikiza nikwambie. Ujue vile utamwambia babako kwamba hii nyumba inasinya, tunafaa kuhama. Maana hapa hatukai. Unanisikia?
Mom, by the way, uko watoto nje, wao wanasema nywele yako inakaa kama ya mchawi.
Come again?
Watoto huko nje, wao wanasema nywele yako inakaa kama ya mchawi.
So, let me get you clear. Toa miguu zako hapa. Eti watoto wanasema nywele yangu inakaa kama mchawi. So wewe mamako ni marehemu, mnaenda kunisengenya huko nje? Eh?
Niyo ndo alikuwa amesema.
Siri za nyumba. Eti?
Niyo ndo alikuwa amesema sio hao watoto.
Nani amesema? Wewe ndio ulitoka hapo ukaenda kupeleka maneno huko. Listen, do you know how much is this hair? Eh? Wanajua vile nagaramika. Yaani wewe uende wakalishe chini watoto na majirani wote na wajukuu na vitukuu wote waanze kumwambia vile. Hiyo ndio unaendaga ukisema kwamba mimi ni mchawi na ndio maana babako amekubali tuhamie hapa. Sikiza nikwambie, kama hautafanya babako aseme tuhamie kwa hii nyumba, nitakunyonga. Licha ya hiyo, babako atakuwa marehemu kwa siku ngapi? Mwangalie stupid.
Machozi yangu yamekuwa mto, maumivu yanacheza kama moto.
Wapi? Au kijana umemwona vile yako mkali wewe?
Sasa siona asubuhi mliongea na yeye na mkasikizana.
Kulingana na vile mlea huyo mtoto itabidi wewe mwende muelewane na yeye. Asubuhi asubuhi tu tumeongea na unaona vile amerudia. Halafu uniambie turudi kwa yeye tena.
Ako tu
Hapana, hata anaweza kuwa hapa karibu.
Sasa unataka nilale wapi bwana?
We mwanaume mkubwa itabidi tu ongee na mtoto wako, muelewane.
Ukiongea na yeye atakusikia.
Hapana.
Wewe mzee usirudishe sura yako mbaya hapa. Unajua hapa ni kwetu. Huyu mzee nitamsumbua mpaka hami hapa. Kila mtu ni kwa mamake, hapa ni kwa mamangu. Kutateki.
Msichana, ukiona nikikuongelesha sina ubaya na wewe. Hebu niambie mipango ya maisha yako ni ipi?
Saa mi plan zangu ni mimi na mume wangu tutafute pesa, tununue maplots, tujenge nyumba, rentals, alafu tukujengee nyumba mzuri, tukununulie kila kitu mama. Tuishi maisha mazuri.
Na mtoto? Yaani kwa hiyo mipango yote hakuna mtoto?
Machozi yangu yamekuwa mto, maumivu yanacheza kama moto.
Mwasi. Mwasi.
Eh?
Kuja.
Nasemaje?
Fanya hivi. Si uniwekelee chai kadogo hapo nikunywe.
Ai, mzee kwani mimi ni bibi yako?
Ati umesema nini?
Mimi nimeuliza tu swali.
Wajua mtu anapikiangwa na bibi yake.
Unaona hiyo ndio maana nakuambia utafute bibi uoe.
Eh? Hai mzae wewe na wewe nilete bibi hapo mfanye bibi yako. Hai. Moja.
Mi sina haja na bibi. Si niwe nataka uoe.
Ah, unajua unaweza kuja hapa anze kumpea makazi hapa.
Hakuna kazi mimi nampea.
Bibi ni yangu.
Wewe ni akipika, si anapika yote mpaka yangu. Kuna haja mimi niingie ati nianze kuchoma choma hapo na masufuria. Si hapo iko sawa?
Tafikiria kuhusu maneno.
Fikiria. Unipe ripoti jioni, lakini fanya hivi, si uingie tu utengeneze tukachai tukunywe. Si ati nakunywa peke yangu, si unakunywa wote wawili.
Mimi nipike chai. Ai, mzee chai ni ya mama bana. Ai. Chai ni ya mama na wewe.
Ndio maana nasemanga chai haisikizanangi na bangi.
Acha hizo, chai ni ya mama, pombe ni ya wanaume. Enda ukunywe pombe.
Hiyo ni bangi sasa.
Eh? Mzee umesema?
Nimesema hiyo ni bangi.
Eh? Kidogo niongojee hapo. Mzee.
Siku nasema hivyo.
Acha nikuonyeshe venye bangi hufanya kazi, eh? Uone hapa tena wewe. Kudade. Mzee bakora. Kudade.
Mwas. Mwas. You are my only son. Weka panga chini tuongee.
Wewe unakuwa na shida gani lakini? Yaani nikuone kwa ndoto zangu alafu nikutane na wewe asubuhi yote. Uko sawa wewe? Una akili timamu? Unafanya nini kwa ndoto zangu? Unafanya nini kwa ndoto zangu? Mimi ninaamka usiku mzima nimehangaika, ninaota ndoto sijui na kuona kwenye ndoto. Unatafuta nini kwenye ndoto zangu?
Lakini nimezingilia kwa ndoto?
Sikia. Wacha nikwambie kitu moja. Kama unawasiliana na mamako akiwa kaburini, anakupa mavitu unaniletea, si kwangu. Unasikia? Kwanza amka hapa, angalia hata unajua bei hiki kilitoka. Stupid. Yaani mimi na mtoto wa mchawi ni mchawi. Nenda huko kwa jikoni ukafanye kazi zako na nikuone tena umekalisha miguu zako hapa.
Lakini inazingia kwa ndoto yako? Niko hadi mimi nimelala.
Ulikuwa umelala unakuja kufanya nini kwa ndoto zangu unanizungusha usiku mzima? Unadhani sijui kwamba wewe na mamako nyinyi? Wacha nikwambie. Ninakupa siku tu za kuhesabu, kicheza na mimi. Nakwambia kaburini utainusa. Na nyinyi tokeni hapo, mko na shida gani? Mnasikiza nini? What is this? Hapana, hii si normal. Hii no, si normal. Simu. Hebu niletee simu yangu hapo.
Sawa.
Yaani inakuwaje mimi namuona Junior kwenye ndoto zangu kila siku? For 3 days now. Something is not right. Hii si normal. Chika. Wewe uko na nani amekutuma simu sasa wewe? Leti hapa, toka hapa, nenda muangalie. Yaani huyu mtoto ana shida gani huyu? Mazinga umbwe tu ndo zinamsumbua. Ai hii si kawaida. Shikamoo bibi. Nataka uniangalilie. Imagine inakuwaje mimi namuona Junior kwenye ndoto zangu? Si kawaida hii. Ndo nashangaa sasa. Haya. Nitadeal na yeye. Nitahakikisha amefika. Ama zangu mimi ama zake.
Mama wa kambo, kivuli Linafuata.